Inapokuja tatizo la mwenzetu kafariki, huwa tuna utaratibu wa viongozi wetu kutuletea fomu kwenye maegesho yetu. Ile fomu inakuwa imeorodheshwa kutokana na wingi wa wanachama wa egesho hilo. Sasa zile fedha zinazotoka huwa zinakusanywa na viongozi, wanazileta ofisini, wanaziratibu upande wa kusaidia msiba huo. Baada ya hapo tunatangaziwa kwamba muda kadhaa tunatakiwa kukutana ofisini kusomewa mapato na matumizi. Ndio huwa ni utaratibu wetu, lakini kadiri ya siku zinavyokwenda hiyo utaratibu wamekuwa wanauvunja. Hivi juzi hapo umetokea msiba. Ulipotokea msiba, zile fedha hazijafikwa kwa mlengwa mpaka leo, ndo zinakuja kuchukuliwa.
Baadhi ya waendesha pikipiki maarufu bodaboda wilayani Geita mkoani humo wamesusia kuzika mwili wa mwenzao na kuuweka katika ofisi za waendesha pikipiki aliyetambulika kwa jina la Abel Doto, mkazi wa mtaa wa Nyantorotoro kata ya Nyankumbu, baada ya kuhisi vitendo vya matumizi mabaya ya fedha za chama hicho. Akizungumza kwa niaba ya waendesha bodaboda mjini humo, Fred Fidel amesema mgomo huo umetokana na baadhi ya viongozi wa chama hicho kuomba kiasi cha fedha shilingi 100,000 kwa wanachama hao baada ya kuwasilisha mwili wa marehemu ndani ya ofisi, huku viongozi wa mkoa na wilaya wakishinikiza viongozi wa egesho la stendi kuondolewa katika nafasi zao.
Bodaboda, hiki chama cha bodaboda kiko kwa mfumo wa viongozi kuanzia kwenye maegesho kuja kata, wilaya mpaka mkoa. Inapokuja tatizo la mwenzetu kafariki, huwa tuna utaratibu wa viongozi wetu kutuletea fomu kwenye maegesho yetu. Ile fomu inakuwa imeorodheshwa kutokana na wingi wa wanachama wa egesho hilo. Sasa zile fedha zinazotoka huwa zinakusanywa na viongozi, wanazileta ofisini, wanaziratibu upande wa kusaidia msiba huo. Baada ya hapo tunatangaziwa kwamba muda kadhaa tunatakiwa kukutana ofisini kusomewa mapato na matumizi. Ndio huwa ni utaratibu wetu, lakini kadiri ya siku zinavyokwenda hiyo utaratibu wamekuwa wanauvunja. Hivi juzi hapo umetokea msiba. Ulipotokea msiba, zile fedha hazijafikwa kwa mlengwa mpaka leo, ndo zinakuja kuchukuliwa. Naomba niwaambie bodaboda, hizi fedha zilizoletwa kule sio za msiba wa leo. Zimeletwa fedha za msiba ulioisha, kwa sababu taarifa tumepata kwamba zile hela wanachama wale mfiwa aliyefiwa, hizo hela hazijamfika.
Ambao na siku sita
Kwa hiyo kule tumeletewa zile hela, na sisi baada ya kubaini hilo tumeamua kuzuia maiti asizikwe, turudi naye mpaka ofisini tuondoe. Kitu cha kwanza tulichokiamua, tunaondoa uongozi. Hatuna imani na viongozi. Baada ya hapo tutakuja kufuata taratibu za msiba.
Kwa kweli swala zima la changamoto hizi za uongozi wa mkoa, kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Sio msiba huu tu, mpaka msibani kweli, yani kwenye kijiwe chetu alifariki mwanachama mmoja. Baada ya kufariki ilichukua karibia wiki mbili, walikuwa wamekusanya hela kwenye maegesho yote ile imeshakusanyika iko ofisi kuu. Ilichukua takriban wiki mbili, hatujapewa taarifa yoyote wala hatujaambiwa jambo lolote lile kuhusiana na zile hela. Sisi kama sisi kijiweni kwetu ilibidi tutoke pale kijiweni, mimi mwenyekiti na wanachama wote mpaka hapo ofisini. Hela zilizochangwa ituambia kwamba ni 1,300,000. Hela tulizokuja kupewa ni shilingi 600,000. Hiyo tukainyamazia. Umeona? Juzi juzi tena umetokea msiba, sijui nani wa mbao mbao kule amekufa. Umeona? Wakachangisha hela hizo, mwisho wa siku umekuja tena kutokea msiba juzi juzi ambao ni wa jamaa. Umeona? Tukachanga hela. Hizo hela kwenye ule msiba ule uliopita ule wa kule yule jamaa aliyepata ajali kwenye mbao hakupelekewa hela. Hizo hela ndio unakuja kuletewa leo hii kwa huyu aliyekufa juzi. Hizo hela ndio zinazokuja kutumika kwenye msiba huu ambao ni wa leo hii. Huu mchango uliochangwa kwa ajili ya huyu marehemu hauonekani na hela hazionekani zilipo.
Kilichotokea ni baada ya mwanachama wetu kufariki.
Anaitwa nani?
Anaitwa Abeli Doto, ambaye Abeli Doto ni mkazi wa Nyankumbu, mtaa wa Nyantorotoro, kata Nyankumbu, ambaye amefariki kwa kuugua kwa muda mfupi.
Abeli. Mkazi wa wapi? Sawa.
Lakini pia wanachama hawa asubuhi, kabla ya kuleta taarifa hapa kwenye ofisi iliwaomba 100,000 kwa Ajili ya kwamba watoe 100,000, alafu kitu kingine wakapewa shinikizo kwamba mwenyekiti anayekuwa anampinga mwenyekiti wa egesho, maana sisi uongozi wetu tunaanzia kwenye maegesho, ndipo uongozi unaanzia, aondoke madarakani, alafu cha pili watoe 100,000. Sasa wanachama wa egesho wakafanya hivyo, wakawa wametoa 100,000 wakawapa, na tayari huyu bwana kwa sababu ya manufaa ya wengi akasema apishe kidogo. Lengo ni kwamba wafanikishe mambo yao, lakini wanachama wa ile egesho wao mwenyekiti wao walikuwa wanampenda. Sasa taratibu za mazishi zilivyoendelea, hesabu waliopeleka kule ikaonekana iko chini ya kiwango. Na ni kweli iko chini ya kiwango kwa sababu sisi wanachama tuko wanachama wengi zaidi, wanachama wa umoja wa waendesha pikipiki wa hapa tu kata tano za halmashauri ya mji, ukitoa Kasama na sehemu zingine kata tano. Sasa baadaye
Mko wangapi kama wangapi?
Tuko kama 2000 na kitu. Maana sisi tumeingia kama kaimu 2017 tukapewa maegesho 71. Mwenyekiti amesajili maegesho 57. Baada ya kusajili maegesho 57 tayari idadi ya wanachama inaongezeka na kila siku wanachama wanaingia.
Mimi nilikuwa kwenye majukumu huko, nimepewa na mkuu wa mkoa, nilikuwa nafanya. Nikapokea hii simu. Nikaona hili kundi la muhimu sana kwetu. Ndio maana nikaacha shughuli hizo na kuja kuwasikiliza. Nilikuwa humo ndani nimepata mawili matatu kitu kilichotokea. Cha kwanza, mimi nawaomba huyo ndugu yetu aliyelala humo hana hatia hata kidogo, si ndio hivyo? Tunakubaliana twende tukamstiri. Tukishamzika leo, mimi niwaahidi Jumapili tutaacha kazi zingine zote, tukutane bodaboda saa 4, wasafirishaji wote saa 4 tukutane Gedeko pale. Mimi nawaahidi nitakuja na mkuu wa wilaya, nitakuja na mkuu wa mkoa, nitakuja na RPC, tutakuwa naye pale. Tutasikiliza wote kwa pamoja na tutamaliza matatizo yote yanayotusibu. Kwa hiyo mimi niwaombe, kwa saizi hatutakuwa na maamuzi ya kutoa, lakini Jumapili tutapata maamuzi ya pamoja kwa kushirikishana sisi kwa sisi, kwa sababu mimi naamini huu uongozi unatokana na ninyi nani wasafirishaji. Kwa hiyo kama ninyi hamtawataka viongozi, hata sisi tutakuwa upande wenu. Yaani kama ninyi hamwataki, na sisi tutakuwa upande wenu. Nimemtaarifu na mkuu wa mkoa kwamba niko hapa, akaniomba kwa sababu saizi anampokea kiongozi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Akimaliza Jumapili tutakaa wote tumalize haya. Lakini nimeambiwa mle ndani kuna mapungufu. Tumepiga hesabu haraka haraka, ilikuwa inakuja kama 300,000 na kitu. Kwa hiyo mimi nawapa 500,000 hapa ili mwenzetu akastiriwe. Si ndivyo jamani?